Wamekuona moyo wako jinsi ulivyo, wanakuimbia nyimbo za matanga, wanakuzika bado uko hai, maana wameona ya kwamba wewe unateseka, wameona ya kwamba unahangaika. Lakini leo Yesu ametangaza tangazo ya kwamba hakika mimi nitakutengeneza, nitaweza kukufinyanga, nitaweza kukutoa, hautahangaika tena, utalala kama mtoto mchanga, hautalala na maiti tena. Amen. Kama ulikuwa unatafuta utajiri na unaenda Mombasa pale, unaenda kwa hizo nyumba za Freemasons, ni kweli ama ni uongo? Unaenda kusondolewa hapa mpaka asubuhi, unalishwa nyama, unanyweshwa vyakula. Hey, amen. Unafanyiwa vituko. Kuanzia leo utafanyiwa vituko tena. Nimekuletea ujumbe wa tumaini ya kwamba leo ni leo, lazima utoke, lazima utoke. Sasa tunateka nyara, tunateka nyara kila ngome zote za shetani zilizokugandamiza leo hii, lazima ziishe.
Amen.
Oh Yesu. Yeremia 17 fungu la 5 hadi la 8. Yeremia sura ya 17 hadi kuanzia fungu la 5 hadi la 8. Utasoma pole pole tu.
Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5.
Yes. Yes.
Neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule ametegemeaye mwanadamu,
Amelaniwa mtu yule ategemeaye mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyo wake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Hili ndilo neno la Bwana.
Amen. Na tumshukuru Mungu. Neno ni wazi na neno ni hakika na niamini. Limenena wazi ya kwamba hakika ikiwa uko hapa halijanena kwa wakati ule, limenena kwa wakati huu. Wakati mwingine tunaposoma Biblia tunajikuta ni kana kwamba tunasoma mambo yalikuwa yametendeka nyakati zile, lakini Roho wa Mungu yule ambaye tumemwalika hapa anatunenea sisi ambao tuko hai siku ya leo. Ukitiwa kaburini, ni nani atakunenea? Maana unalaana wewe ambaye unamtegemea mwanadamu. Umelaaniwa wewe unayetegemea mwanadamu, ule unategemea msihiri, unategemea mwenye uganga, unategemea mchawi, unategemea mafreemasons. Amen. Umelaaniwa na laana ya Mungu. Maana Mungu mwenyewe anasema kwamba mimi ndimi mwenye wivu, Mungu mwenye wivu. Amri ya kwanza inasema mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu wangu anasema leo hii yeye ndiye tu peke yake wa kuabudiwa, lakini wewe umemgeukia mwanadamu, umemgeukia mtu ambaye mnakwapana, mtu ambaye ni fukara kama wewe, mtu ambaye aliumbwa kama vile ulivyoumbwa wewe.
Lakini wewe umemtegemea, umemfanya kwamba yeye sasa ndiye tegemeo lako. Hata ukipata mashaka kule nyumbani, ukiona mambo hayaendi vizuri, wewe sasa unaamuka, hata kama ni saa 7 za usiku, unayemwendea, unaanza kuhangaika, unapishana na wadudu wakali pale nyumbani, unatembea katika barabara ile, unatamani kwenda kumwona. Lakini Yesu yuko hapa leo hii. Amen. Yesu Kristo yuko hapa siku ya leo. Hautatembea tena, maana utakapoona ya kwamba unateseka masaa ya usiku, utamwita naye ataitika, maana kunaye Mungu anaishi halali kamwe. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu halali wala hasinzii, na ukimwita anaitika, maana yeye mwenyewe ametoa hakikisho ya kwamba atatoa njia, ataondoa muhitu muhivi, ataondoa mataifa, atatufanyia njia. Tutapitia mahali ambapo wengine wanashindwa kupitia. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Sijui kama unanielewa ni kwamba leo hii Mungu anaenda kutengeneza njia katika yale yote ambayo unayaona ni mlima katika maisha yako. Mungu anaenda kuyaondoa leo hii na utapata uhuru wako, maana amesema nimekuja kuwaganga, nimekuja kuwaponya mioyo yao. Maana huu ndio mwaka na ndio wakati, na wakati si kesho, wakati si dakika inayokuja, wakati ni sasa, maana Mungu wetu anafanya kazi sasa. Sijui unanielewa. Ninatamani nikaweze kunena na moyo wako. Huyu ni Mungu anazungumza ya kwamba siku ya leo labda kuna mengi uliyatenda hapo nyakati zile, ya kwamba hayo umefanya, ya kwamba yamekuwa ni siri, ya kwamba hayo hata kutokupeleka kaburini. Lakini ninakwambia siku ya leo usife na dhambi zako. Sikia historia ya kijana huyo. Yesu Kristo akatoa mfano. Maana Kristo alipokuwa katika ulimwengu huu akatoa mfano, na alikuwa anafundisha kwa methali na mifano. Kaambia kuna kijana mmoja aliyeomba urithi wa baba yake, akapatiwa, akaenda. Lakini alipofika huko akatumia fedha zile ama mali ile kwa njia ya upotofu, na baadaye fedha zikaisha, mali ikaisha, kila kitu kikaenda. Labda ni wewe maisha yamekuendea hivyo, maana aliyeenda kwa waganga amekwambia hakika kwamba mganga atafukarisha akaunti yako, atanyonya pesa yako mpaka ziishe, naye akawa anakopeshwa isirizi. Amen. Lakini kwa Yesu Kristo uzima ni wa bure, hatukopeshani. Amen. Hakuna kukopeshana. Ya kwamba ikafikia mahali ya kwamba kijana yule akaona maisha yamemgeukia, akaanza kuwaza moyoni mwake, akasema, kisha mimi nambola kwa baba, mimi kwa baba kuna riwa. Amen. Huko kwa baba hakuna kulala njaa huko. Huko kwa baba kuna kila kitu. Huko kwa baba ninaona ya kwamba hata nikiwa nina kiu ninaweza kwenda mahali kule jikoni nikanywa maji, lakini angalia kile ambacho kinaliwa na nguruwe ndio ninakitamani. Nitafanyaje mimi? Mwana wa baya, nitafanyaje mimi? Nitaondoka, nindauka, nitaondoka. Kijana kajitia nguvu, kijana akasimama na ujasiri, akasema sasa nimefanya decision leo hii, nimefanya decision leo hii, hakika sitaumia na njaa tena, sitahangaika mimi, sitateseka, maana ninajua ya kwamba ninaondoka sasa, ninaenda kwa Baba. Amen. Ninauya mutini,
Amen.
ninauya kwehu, ninauya mutini.
Amen.
Njoo turudi nyumbani kwa Baba, maana Kristo anakuita kwa upole, anakwambia mwanangu, mbona umeteseka? Maana mimi ninakutangazia ya kwamba hakika nitaifanya njia yako. Mbona una sita sita? Unaanza kujiuliza, heri ni jeri, heri ni longo.
Eri ni njeri.
Heri ni jeri, heri ni longo. Mvulana huyo wa kuhubiri, wa kuvaa shati nyiru, wa kuvaa shati nyeusi, amekuja kutuambia maneno, labda ni kweli ama ni uongo. Una mashaka. Maana kijana aliweza kufuata njia, akaenda akapita milimani na huko kote, lakini akiwa anajua na ya kwamba moyoni mwake atakapofika mahali pale, kuna neno moja tu atalitumia, kuna neno moja tu atalitumia, ya kwamba mimi nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, sistahili kuitwa mwanao tena. Ndivyo ambazo Yesu Kristo anakusubiri utamke kwa kinywa chako ya kwamba anatamani akageuze maisha yako, akakupatie maisha mapya, aumbe upya moyo wako, ukaachane na mambo ya ulimwengu. Amen.
Amen.
Anakutafuta leo hii, anafanya msako mahali ulipo, ukiwa umejifungia pale kwa nyumba, ukiwa hapo unajishikilia moyo wako, unasikia kana kwamba unataka kuinuka, lakini labda machero, labda rero, ni ujeri, ni longo. Amen. Ya kwamba sasa unajiuliza, itakuwaje hata niende pale mbele nijiweke mbele za Mungu, itakuwaje? Maana moyoni mwako bado unamfikiria yule mzembe. Maana yeye mzembe ndiye anakufundisha watoto wako, na wewe ni mama wa Mothers Union. Haleluya. Lakini huyu siwezi kumwacha sasa mpaka yule mtoto wangu afike form 4 na university, basi ndio nirudi. Ndivyo unavyoanza kujihoji moyoni mwako. Lakini yule kijana hakuangalia ya kwamba nitaambiwaje nitakapofika maeneo yale. Akakazana mwendo, labda alikuwa na yera, labda alikuwa anaenda polepole, maana alikuwa yuko na njaa, labda alikuwa ni dhaifu, akatembea. Lakini cha kushangaza, babake naye siku hiyo akawa ameketi pale mlangoni, anaangalia, ninaona mtu Katana huyo, ni Charo yule, ni Katana yule, anatembea kama yeye. Mtu hasahau, baba hawezi kusahau mwanawe hata kidogo, hata kama amempesa miaka 20, miaka 30. Baba akamwangalia, mwanangu ndio yule anakuja, yeye ama si yeye, ni yeye ama si yeye, ni yeye ama si yeye.
Ni yeye.
Katane, jojo, katane, jojo, nagire, jojo, katana wagwe, katana wagwe. Amen. Katana anaingia, ametoka kuhangaika huko. Ingekuwa ni wewe ungekushika bakora, hasa ikiwa ni mtoto wa kike amekupotelea miaka mingi, ama hata kama ni wiki mbili. Ungeweka ile dera yako likashika huko, Yesu ikauka akija ataniambia ulikuwa wapi. Lakini Baba yetu Yesu Kristo, yeye anakungojea, anakutazama, anakukumbuka, maana anakujua kwa jina lako, anakutangira, anakwenda, anakukumbatia. Amen.
Amen.
Huyu Yesu Kristo Mungu wetu ndivyo alivyo hata leo hii, hajabadilika kamwe, maana yeye ni mwingi wa rehema. Yeye hurumia watu wake na hata hesabu makosa yako yote, hata hesabu hata moja ya kwamba wewe ulikuwa ukidanganya mwanaume, ukimpora pesa, una bwanako, lakini ukitoka Mombasa lazima ushukie mahali. Amen. M-Pesa yako imejaa kila wakati, na bwanako akitafuta pesa unamwambia nakukopesha sisi.
Ujire besi. Lakini hazitarudishwa kwa sababu atakuuliza, sasa mimi nami nikitafuta pesa kutoka kwako utanipa? Ama ukitafuta kwangu, ama sote tukifanya hivi tutaishi kweli hapa? Amen. Yesu Kristo hatakuwa kama wewe. Hata dunia ishe, hatakuwa kama wewe. Moyo wake uwazi. Anakungojea siku ya leo. Anamala kutangire shoyo mwanangu shoyo anangira dede anangire mwanangu mwanangu la shakapendeza. Mtoto wangu nimempesa kitambo, amekuja hata mikono inalewa leo hivi, ana hata nataka kuanguka. Mwanangu, ulikuwa wapi? Sitaki kujua hilo. Muleteni vazi, muleteni vazi, muleteni vazi haraka sana mwanangu, muleteni vazi, maana atakavitosha bure. Muleteni ile pete, muleteni. Sijui kama alivaa hili vazi hata alikuwa bado hajaoga. Nadhani alioga kwanza. Amen. Akavishwa hata na pete kuonyesha ya kwamba sasa amemilikiwa tena. Amen. Leo hii Yesu Kristo anakutangira, anakutafuta, anakutafuta, anatamani akuone kwa mbali. Unainuka baada ya kwamba sasa tumesema ya kwamba wapendwa, njoni tuombe. Unainuka kwa ujasiri, unamwambia sasa mimi naenda kwa Baba, ninajua hata Baba nitakapofika nitamwambia mimi nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, sistahili kuitwa mwanao tena.
Amen. Amen.
Amen. Usifanye moyo kwa mgumu. Yesu Kristo anakuhitaji leo hii, maana anatamani akuvishe vazi jipya, lile la kitambo liondoke, uweze kuwa mtu mzuri. Kama ulikuwa wewe ni mwizi, leo hii ibadilike.
Amen.
Naweza kusema kwamba si mwizi kwa sababu sishiki mapanga nikienda kukata mtu na kumpora pesa zake.
Hallelujah.
Lakini unaiba kwa hila, maana uko katika ofisi ile unachanganya mahesabu, unachanganya mahesabu mpaka zinabaki zile za watu wengine zinakuwa zako. Lakini ukifika kanisani, haleluya, mwambie Bwana asante, haleluya, tumwambie. Huku umebeba allowance za wenzako, unasema kampuni haikulipa allowance, kumbe wewe ndio umebeba. Unanunua kiwanja kule baharini, unatamani kujenga masoneti. Acha kila roho iliyobeba siku ya leo ukaweze kuiachilia kwa Yesu Kristo.
Amen.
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 Hey, Mungu ashukuriwe. Amekutafuta na amekupata siku ya leo.
Amen.
Je, uko tayari kujiachilia mikononi mwa Kristo na kunena maneno ya yule kijana mdogo, kusema ya kwamba sasa wakati umewadia, natamani nirudi kwetu. Narudi, narudi kutoka mbali, sasa narudi. Sasa tumrudie Mungu, maana anatamani kututengeneza, anatamani kutuinua, anatamani kutubariki, anatamani kutufungua, anatamani kutuweka huru. Yesu Kristo yuko hapa. Njoo mwanangu, njoo. Yesu Kristo anakuita. Uko wapi uliyepotea? Uko wapi mwanangu? Mbona unahangaika? Mbona unapoteza pesa zako? Mbona unalia machozi? Yesu Kristo yuko hapa, anatamani kufungua, anatamani kusimamisha imara.
Amen.
Hey, Mungu wangu, tusimame kwa miguu yetu, tusimame kwa miguu yetu, tusimame kwa miguu yetu. Nilitamani praise and worship mngekuwa mko tayari Tukisema tusimame. Amen. Nataka kuomba na wewe. Nataka niweze kumhusisha Mungu katika maisha yako. Natamani hata leo hii usitoke jinsi ulivyo. Ninatamani leo hii hakika Mungu akaweze kukuonekania, maana umerudi sasa kwa Kristo, akaweze kukubadilisha na kukupatia maisha mapya, akakuvisha vazi jipya, akaweze kukufanya maisha yako yasiweze kuwa ni maisha ya kuhangaika tena. Hutasikia uchungu tena, hutalia tena. Amen. Jitayarishe, mwambie Mungu, niko tayari, natamani kurudi, natamani kurudi, natamani kurudi. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Wimbo huu ukiwa unaendelea, wale ambao tunatamani kukabidhi maisha yetu kwa Yesu Kristo, tunatamani kuokoka, kabla hamjaanza, ninatamani sote tunyoshe mikono yetu juu. Amen. Na tuombe hivi, utarudia nyuma yako. Ewe Baba Mwenyezi, mimi nimepotea, mimi ni mwenye dhambi, ninarudi kwako leo hii, maana hakika umenitafuta, umenitafuta, mimi ni wako kuanzia leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, andika jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kunikomboa. Tuendelee.
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Mimi natamani, natamani kufanana
Kama uko pale, usibabaishwe na jirani yako.
nawe, natamani,
Njoo hapa, tunataka tumkabidhi Yesu Kristo maisha yako.
kufanana
Yesu Kristo yuko hapa, tunatamani niombe na wewe.
nawe siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote, zote za maisha yangu.
Usiache mpango ukaondoka, usiache neno hili likaondoka, usiache sauti ikanyamaza. Yesu Kristo anakuhitaji leo. Yesu Kristo anatamani kukubadilisha.
Natamani kufanana
Yesu Kristo anatamani anene nawe. Yesu Kristo anatamani azungumze nawe.
nawe, natamani kufanana
Oh Yesu. In the name of Jesus.
nawe siku zote za maisha
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
yangu, siku zote za maisha yangu.
Labda hulali, unaota ndoto ambazo si za kawaida. Labda unahangaika katika maisha yako.
Mimi natamani, natamani kufanana
Yesu Kristo anatamani akauguse moyo wako tena, ili usiweze kuhangaika tena.
nawe, natamani, natamani kufanana
Yesu Kristo yuko hapa, anatamani akaweze kukutoa katika hali hiyo.
nawe siku zote, siku zote za maisha yangu,
Uko wapi mwanangu? Uko wapi mwanangu? Uko Wewe ni nani? Umemshika msichana? Umemshika vipi?
Ndoa yake hana kitu msichana.
Kichwa.
Tuko wengi. Anapata mume wa maana lakini anaharibu. Ana kila kitu kizuri lakini hatutaki. Huyu atainua familia kwao na sisi hatutaki. Tunataka tumwangamize.
Unataka mwangamize.
Sababu huyu anapata wanaume wenye faida lakini tunawaharibu. Akipata tu mume mzuri tunaharibu kila kitu chake. Ana nyota nzuri lakini nyota yake tulichukua kuzimu.
Wewe ni jini? Unafanya nini hiyo usiku?
Msichana anatumikia madhabahu
Anakutumikia madhabahu gani?
yangu
Madhabahu gani?
mapepo. Mapasta wengi wameshindwa.
Eh?
Pasta sasa ameombewa sana, mapasta wengi wameshindwa.
Umesema mko ngapi?
Sisi tuko wengi.
Mko wengi eh? Haya, wako mbali ama wako karibu?
Wako mbali.
Wako mbali eh? Wako sehemu gani?
Ni mbali.
Wako makaburini? Eh? Wako kwa nyumba? Wako kwa nyumba? Haya, unawaita mara moja.
Njoni.
Waite.
Njoni.
Waite mara moja harakisha. Waite wote.
Oh.
Waite wote mara moja. Haya, hiyo usini. Waite wote mara moja.
Nimeshawaita.
Haya, wamefika. Haya, munahama sasa.
Wa kwanza, wa pili, huyu watatu
Haya. Haya. Watatu watake.
Watatu hataki.
Haya, utaenda upende ukatae.
Ai, nenda toka, toka. Toka.
Upende ukatae.
Ametoka wa nne, wa tano, wa sita, wa saba.
Umetoka. Haya, mwachilie. Harakisha.
Toka
Harakisha mara moja.
katika jina la Yesu Kristo.
Ingia kuzimu.
Toka!
Ingia kuzimu.
Teketea, teketeza, teketea, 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 toka, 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 toka katika jina la Yesu Kristo.
Toka na mapepo yako katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Toka, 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 toka.
Kwa jina la Yesu una uwezo.
Mwachilie, mwachilie sasa, mwachilie, mwachilie sasa, mwachilie, achilie, mwachilie katika jina la Yesu Kristo.
Mwachilie, beba mzigo yako yote. Toka na mzigo yako yote. Mwachilie in the name of Jesus, katika jina la Yesu.
Asante Jehova.
Thank you, Jesus. Mwanangu, mwanangu, nakuombea sala ya toba. Sema, baba yangu, nimesikia habari zako,
Sikia habari zako.
nimeachana na ulimwengu huu, sasa niko huru.
Nimeachana ulimwengu sasa niko huru.
Kila roho na kila madhabahu iliyoinuliwa juu ya maisha yangu
Kila roho iliyoinua katika maisha yangu
sasa imeisha na imevunjika, imesambaratika kwa jina la Yesu Kristo.
sasa imeisha. Tena jina langu katika jina langu katika
Andika jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha mauti. Haya, kila madhabahu imevunjika sasa. Ninaachilia Roho wa Mungu akaweze kwa juu yako sasa. Receive the power of the Holy Spirit now.
Asante Yesu.
Receive the power of the Holy Spirit now.
Asante Yesu, maana unaweza.
Receive the power of the Holy Spirit now.
Maana unaweza. Asante Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, maana hakika wewe ndio Mungu wangu. Mwanangu huyu hakika Baba umempenda upeo. Baba, enda Baba kumuonekania. Kamkirimie Baba neema kwa mbinguni. Maana hakika wewe ndiwe Mungu. Acha wema wako na fadhili zako Yesu zikaweze kuandamana pamoja naye. Ninamweka Baba mikononi mwako. Ninamfunika na damu ya Mwana Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Ninamchovya ndani ya damu ya Mwana Yesu Kristo mara saba. Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Jehova.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.